Jadi Salehe ndo amevalia pensi yenye manyavunyavu, vibwaya kama unashawahi kumuona ngoma za makilikili ama za mama yetu Saida Karoli zinakuonyesha kabisa nyavunyavu hizo kutoka maeneo ya Chamanzi. Chamanzi ni Mbagala ya Chamanzi Magengeni, Chamanzi wapi, wote leo kupitia TV3 mnamuona Jadi Salehe, uzito wa kilo 61 ni lightweight ambao leo tunaitazama hapa. Je, raundi sita hizi zinaweza kutupa burudani hili ambayo tumeweza kuipata kwenye mapambano ambayo yamepita? Fantastic Gwamaka, mimi hapa niko hapa kwa ajili ya kuweza kuwakilisha TV3, ni kuweza kukupa nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kipo bora kwa kukupa matangazo yenye lugha adhimu ya Kiswahili, lakini pia usiache kutufuatia katika peji zetu za mitandao ya kijamii TV3 TZ ndani ya Instagram, nenda ukatazame mambo yote ambayo yamepita, lakini pia TV3 Tanzania ndani ya Facebook na Twitter. Kwa wale wa Kongo unaenda zako Facebook unapata mambo yote. Kwa wajanja wa siku hizi wa mjini unaenda zako Twitter, lakini kwa wenzangu na mimi vijana wa kisasa unaenda zako Instagram unapata nafasi ya kuweza kuona vitu vyote, lakini pia ukienda zako YouTube pale unaandika tu TV3 Tanzania, una subscribe pale, chochote kipya kikija kikiwekwa tu na TV3, wewe unakuwa mtu wa kwanza kuweza kufanyaje kukitazama. Kwa hiyo usiache kujiunga nasi tuwe wanafamilia katika hii nafasi ya digital platform. Lakini kama wewe sasa ndugu yangu, hii ni siku kubwa na una mionjo, unataka kutoka sebuleni kwako na unataka kuendelea kutazama masumbwi, basi unachotakiwa kufanya ni kuweza kudownload application ya Star Times On ndani ya simu yako. Unachotakiwa kufanya na kama unatumia simu zenye mfumo wa iOS au wenye ma BlackBerry, wenye ma iPhone, unaenda zako kwenye App Store una download. Lakini pia wewe ndugu yangu kama unatumia simu za Android, wewe unaenda zako kwenye Play Store pale unaishusha, unafungua, unaona kila kitu na unamwona Deo Samuel sasa hivi, unamwona pia na Jadi Salehe, lakini pia unaisikia sauti ya Fantastic Gwamaka ikiweza kupa matangazo mbashara kabisa kutokea katika kumbi za Mlina Hall maeneo ya Manzese usiku wa kizazi jeuri, na majeuri ndo hao wanakuonyesha ubora wao. Deo Samuel amevalia pensi nyeupe, Jadi Salehe amevalia pensi nyekundu yenye machalanga. Chalanga inaonyesha ubantu, inamaanisha ni ubantu. Utulivu mkubwa tunauona kwa mabondia wote. Msimamaji wa stance zao, Deo Samuel mwenye pensi nyeupe amesimama kwenye orthodox akitanguliza mguu wake wa kulia mbele, wa kushoto mbele kumlazi. Lakini pia Jadi Salehe akitanguliza mguu wake wa kushoto, inamaanisha ni kwamba jabu zao wote ziko kushoto, light ni nzito. Wote hapa katika orthodox. Pambano wa raundi sita ndo kwanza raundi ya kwanza hiyo. Deo Samuel dhidi ya Jadi Salehe. Deo Samuel ubora wake mkubwa ni stop. Raundi ya kwanza inamalizika hiyo. Raundi ya kwanza inamalizika kwenye uzito wa light weight kati ya Deo Samuel dhidi ya Jadi Salehe. Lightweight hiyo kilo 61 hizo. Usiku wa kizazi jeuri. Unapata picha ni kwa nini tuliweza kuwapa nafasi kwamba huu ni usiku wa kizazi jeuri, ni kwa sababu hiyo sasa ndo kona ya Jadi Salehe ambao wao sasa wanaitwaje ndugu zetu? Wanaitwa Azam Gym kutokea Chamanzi. Kumbuka hii ni gym ambayo inatokea maeneo hivyo ni vitu bwana vya director wangu Anifu amekupa nafasi ya kuona mchanganyo.
Out.
Mchanganyo upatikane Buza peke yake, unapatikana mpaka pia TV3. Umeona pande ya Jadi Salehe, lakini pia umeona pande ya Deo Samuel kwa wakati mmoja. Unaondoka unaenda wapi?
Box.
Unabidi ubaki kwa TV3 tu pekee. Ubora wa Deo Samuel ni kuwa na spidi. Anapiga jebu juu, right inapiga kwenye tumbo. Ukiweza kuvumilia we ni mwanaume. Jadi Salehe ndio tunaona kuweza kuona je, anaweza kuvumilia hivyo vitu vyote.
Stop. Stop.
Kuna foul kidogo imetokea na nafikiri mwamuzi anaiweka sawa.
Box.
Nimekwambia ubora wa Deo Samuel, kama right inakuja tumboni basi tunajua left inakuja kichwani. Deo Samuel mwenye bukta nyeupe, Jadi Salehe mwenye bukta yenye manjano na manyanga hayo. Kuna rafiki yangu mkubwa anaitwa Mbwiga Mboguka anakwambia mkono wa nyani ni kibwaya. Ule mkia wake ule ni kama una kibwaya fulani. Sasa ndio hicho unachokiona kwa Jadi Salehe hapo kutokea Chamazi akiwakilisha gym ya Azam Gym, Deo Samuel akitokea Mabibo, bondia mkongwe huyo. Pata nafasi ya kupigana na mabondia wote. Pigana mabondia wote bora. Mfaume ambaye leo yuko hapa na tupata nafasi ya kuhojiana naye kidogo. Pigana naye kidogo. Nilikupa nafasi ya kuambia kwamba Deo Samuel ni bondia ambaye yuko faster sana.
Break! Break!
Akikupiga tumbo ujue kabisa na kichwani uvumilie. Unaona kabisa makonde, lakini Jadi Salehe nimependa kwenye raundi ya pili anaonekana bado kichwa chake ni kigumu kweli kweli. Ni raundi ya pili hii kwenye raundi zetu sita, tunakuwa tumebakiza raundi nne kabisa za kuweza kutupa ni nani ambaye ataweza kuwa bingwa wa pambano hili. Hapa kuna wilaya Temeke na wilaya ya Ilala. Wilaya Temeke ikiwakilishwa na Jadi Salehe, wilaya ya Ilala ikiwakilishwa na Deo Samuel. Nasikia sauti hiyo. Kuna mwanadada namsikia Deo Deo Deo. Lakini the Snake Man Rashid Matumwa ananiambia hizo kelele muda mwingine hazifiki kwenye masikio yako.
Stop! Stop! Box.
Upande wa Deo sasa huo. Unasikia Deo hiyo? Bibi na mama hapa nahisi kuna mtu ni mkewe na mzazi hapa. Hapa kuna issue hiyo naiona. Mabibo hiyo kutokea Mtipesa ndo anapotokea Deo. Kama ulipata nafasi ya kuweza kuona kipindi cha Kijiwe wakati umeenda kwenye maskani ya Deo, alikuwa anamwambia Jadi Salehe usije siku hii ya kizazi jeuri, lakini Jadi Salehe hakuona tatizo lolote kutokuja katika pambano hili, amekuja na anabisha. Anabisha kweli kweli. Stop! Raundi ya pili imemalizika la pambano kati ya Deo Samuel dhidi ya Jadi Salehe, pambano la raundi sita. Yule anaitwa Kidunda, bondia kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, naye pia amejumuika kuweza kutazama vijana.
Unapiga sana vichwa, kuwa makini.
Ni bondia ambaye alikuwa anapigana mapambano ya amacha, lakini sasa hivi tunampa shukrani mkuu wetu wa majeshi kuweza kuwapa fursa mabondia kutoka jeshini kuwaruhusu kupigana ngumi za kulipwa. Ndio huyu hapo Kidunda akiwa na meneja yake, moja kati ya bondia ambaye anawakilisha Tanzania sasa hivi katika ngumi za kulipwa katika uzito mkubwa, akiwa vizuri anatazama pambano hili. Hiyo ni kona ya Deo Samuel na pia kona ya Jadi Salehe ya Azam. Leo imeweza kupata nafasi ya kuweza kukutana na mkongwe Deo Samuel kwenye masumbwi.
Out!
Deo Samuel amepigana mabondia wote ambao unafahamu. Suma gari ya tano kutoka JWTZ, Jeshi la Wananchi Tanzania, ni bondia pia ambaye ameruhusiwa kucheza ngumi za kulipwa.
Box!
Wote wamejumuika kuje hapa katika Mlina Hall. Wewe kwa nini usijumuike nasi kupitia TV3? Jumuika nasi kupitia TV3 sasa hivi uweze kuona ubora, uweze kuona nafasi ya mabondia kutoka katika kambi tofauti tofauti. Hapa kuna mabondia kutoka Mbagala, kuna mabondia kutoka Yombo, pia kuna mabondia kutoka wilaya Temeke, Keko, kuna mabondia kutoka Mabibo, kuna mabondia kutoka Manzese. Kwa nini wasijumuike nasi hapa leo katika mapambano haya? Ni takriban pambano la saba tukielekea katika kile kilele cha main event ya Aidari Mchanjo, mzee wa kuchanja chanjo za corona, leo anapambana na Baina Mazola, moja kati ya watu tofauti tofauti ambao wamejumuika nasi leo hapa kuweza kupata nafasi ya kushuhudia. Nimeambiwa kuna watu kutoka nje hapa wako hapa pia katika ukumbi wa Mlina Hall. Naambiwa Deo tuondoke, Deo tuondoke, twende wapi? Sio tuondoke nyumbani, yani tuondoke pambana. Deo Samuel yuko vizuri kabisa katika kuiwakilisha Mabibo. Mpaka sasa hivi Mabibo hakuna hata pambano ambao amepoteza. Hiyo ni kona ya Deo Samuel. Nimependa sana utulivu wa Jadi Salehe kutoka Chamazi, anaonyesha ustamilivu mkubwa, ingawa mambo yanafika, ngumi zinafika, lakini kwa ubora ambao wanao Deo Samuel, ukizingatia katika ulingo mkubwa kama huu ambao Watanzania wengi wanatazama sasa hivi, kuwa na ubora huo ambao wanaonyesha, manake ni kwamba huo ni ukomavu ambao wanao Jadi Salehe.
Wewe ni nani? Usijiunge nasi TV3. Jiunge nasi upate burudani. Kama naona mchezo sasa Jadi Salehe ameanza kuuzoea kwenye hii raundi ya tatu, kwa sababu kwenye raundi mbili za kwanza tuweza kuona kama Deo anaongoza na akiweza kumpa shida Jadi Salehe, na nafikiri inaonekana inaweza kutupa nafasi ya kuamini kwamba ni pambano la mkongwe na kijana. Sio hatuzungumzii umri, tunazungumzia uzoefu kwenye masumbwi. Deo Samuel sasa naona ngumi zake zinashindwa kufika. Jadi Salehe ametoa light moja nzito imefika kwa Deo na Deo amerudisha miguu nyuma. Kirudisha miguu nyuma ni kwa sababu inaonyesha ni kwamba imefika, na ukisikia paa ujue amekukosa mwenzako, imemfikia hiyo. Stop! Raundi ya tatu imemalizika. Deo Samuel dhidi ya Jadi Salehe ni Mabibo na Chamanzi. Chamanzi ikiwakilishwa na Jadi Salehe na Azam Gym, Deo Samuel akiwakilisha Mabibo. Mabibo mpaka sasa hivi imepandisha mabondia wengi kutoka Narcos Gym na gym ya Christopher Mzazi Gym, No Talking Gym imepandisha mabondia, lakini wote hakuna bondia yoyote mpaka sasa hivi kutokea katika eneo la Mabibo ambaye amepoteza pambano mpaka sasa. Je, Deo Samuel atakuwa ndo ataweza kuonyesha ile hali ya mwendelezo wa mabondia kutoka Mabibo kuendelea kufanya vizuri, ama Deo Samuel atatupa nafasi ya kuweza kuweka orodha bondia ya kwanza kutoka Mabibo kupoteza? Hatujui. Tukienda kwenye raundi ya nne, kidogo na kiona kimwe kumweku. Ndugu mtazamaji, nafikiri treni na taa moja tu. Sasa Deo Samuel anaonekana kuna uvimbe tayari umeshaanza kuonekana kwenye paji lake la uso.
Box.
Sasa hii inaonyesha ni kwamba ile left ambayo lilidondoka kwenye paji ile, nafikiri Deo Samuel imeweza kumvisha mkongwe tayari, kimwekumweku kimetokea pale. Na mabondia wengi sana wakiona sehemu kuna jeraha ndo mshindo unaongezeka pale. Je, Deo Samuel ataonyesha ubora na hilo jeraha ambalo amelipata, ama hilo jeraha pia litamfanya yeye asiwe bora? Angalia macho ya Jadi Salehe, angalia sehemu ambayo anaangalia. Nafikiri Jadi Salehe anaonyesha anataka sehemu ile ile, jabu yake pia nenda pale pale pia, light yake nenda pale pale pia. Deo Samuel sasa anatoa combination, watoto Swahili anakuambia mchanganyo. Ngumi ya kulia na kushoto zote zinaonekana. Deo Samuel, kitu ambacho kinachonipa wasiwasi kwake ni kwamba gadi yake ipo kidevuni tu, analinda taa yake. Taa hainaga uvumilivu. Kama tulivyoona kwa Charles Malele, taa yake iliguswa tu na yaya ya damu mapema tu akaenda zake chini. Deo Samuel, ubora mzuri kwa Deo Samuel katika kukwepa ngumi zote mbili. Deo Samuel huyo ameingia vizuri, tumbo limeguswa la Jadi Salehe. Jadi Salehe anapiga pale pale kwenye uvimbe, pale pale anapatafuta. Ostazi amefutalika vizuri, anaangalia pambano la kizazi jeuri. Wewe utaenda wapi? Ostazi anaburudika, sijajua kwa upande gani, lakini najua yeye anashangilia masumbwi. Ndani ya mlina wao unaweza ukawahi, hujachelewa kwa sababu takriban ni pambano la saba mpaka sasa. Hii ndio maana ya kizazi jeuri. Mkongo Deo Samuel anabishiwa na Jadi Salehe. Ujeuri unaonekana kutoka kwa Jadi Salehe kutoka Chamanzi. Mama amesema hapana, sasa mtandio kaushikilia nyuma. Anainuka. Maneno mengi yakitoka. Mama akubali. Deo Samuel bwana amebeba watu. Amebeba watu. Deo Samuel ndio huyo amevalia nguo nyeupe ama pensi nyeupe. Jadi Salehe amevalia pensi yenye alama nyeusi. Huyo sasa sijajua au ni mamake Deo au ni bibi yake. Bwana, hii ndio maana ya kizazi jeuri. Ndio hivi, mwangalie bi mkubwa tu alivyoonyeka pagawa. So mchezo.
Raundi imemalizika. Umeona sasa? Huu sasa si ni dada, si ni bwana hivyo hivyo. Kizazi jeuri hiyo ni uwakilishi wa Deo Samuel kutoka Mtipesa. Mtipesa pale maeneo ya Mabibo. Stendi na bodaboda nyingi. Ndio hiyo sasa Deo Samuel walikuwa wanamwambia Jadi Salehe usije. Jadi Salehe amefunga safari ndefu sana.
Hey.
Futa linazidi kupakwa kwenye kile kinundu. Watoto sasa nakwambia kinundu ama taa ya treni imewaka.
Oya, hey, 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 hey. Hebu tafuta cha kufutia hapo.
Na Jadi Salehe anapiga pale pale.
Tafuta cha kufutia hapo.
Kama ukiangalia mpaka sasa hivi ule uvimbe umeongezeka. Uvimbe umeongezeka na kona anamwambia tengeneza utulivu. Angalia macho ya Deo Samuel ni kama yanamtamani Jadi Salehe. Rudi kwako kwanza.
Second out.
Hii ndio maana kizazi jeuri. Kizazi jeuri huwezi kukishika mkononi.
Round ya tano.
Nafikiri angalia jabu ya Jadi Salehe inaenda pale pale, ajisumbui yeye. Deo Samuel ni kama afichi paji lake la uso kabisa kabisa. Jadi Salehe huyo anambishia mkongwe leo. Jadi Salehe akiwakilisha Chamanzi, Deo Samuel akiwakilisha Mabibo, Mtipesa kona ya Luanga pale. Deo staki dharau, Deo staki dharau kutoka kwa bibi yake. Sijajua kama ni bibi yake au ni mama yake, tutakuja kujua baadaye. Deo staki dharau. Hebu fikiria bi mkubwa akwambia Deo staki dharau. Sasa unatakiwa ufanye nini pale? Amerudishwa. Jadi Salehe ametoa panchi nzuri left yake. Right imefika. Right imefika kwa Jadi Salehe kutoka kwa Deo Samuel. Right imefika pia nyingine. Bwana. Hii ni kizazi jeuri moja kwa moja kutokea Mlina Hall Dar es Salaam, maeneo ya Manzese. Kitovu cha masumbu kipo hapa kwa ajili ya kuweza kukupa hizi burudani zote. Ni takriban ni pambano la saba, Deo Samuel dhidi ya Jadi Salehe. Ni lightweight kilo 61 hizo. Zinakujia kupitia bwana, light ingefika sijui ingekuwaje kwenye kidevu cha Jadi Salehe. Jadi Salehe ni kama ile gadi nondo yake imeshuka. Hii ni hatari. Deo Samuel ni hatari kabisa kwenye combination. Zile ngumi za mchanganyo imepita. Nimependa uvumilivu wa Jadi Salehe katika kuvumilia ngumi. Ukiwa bondia lazima uweze kuvumilia ngumi. Usipovumilia ngumi wewe sio mtu wa masumbwi. Kama ukiangalia kuna kitu cha kiasili kinampa nafasi ya Jadi Salehe kuwa na nafasi nzuri kufika kwenye. Kuna uvimbe mwingine upande wa kushoto kwa Deo Samuel, upande wa kulia kwake kuna uvimbe mwingine. Hii inaonyesha ni hali mbaya sana kwa Deo Samuel. Jadi Salehe anaonekana na vyuma vizito. Kuna uvimbe mkubwa kweli kweli kwa Deo Samuel. Uvimbe mwingine kabisa kwa pande zote mbili, ya kulia na kushoto. Watu wanakuambia kimwekumweku kinaonekana. Inabidi Deo Samuel alinde sana, kwa sababu kama ataruhusu kuguswa kwa ngumi nzito katika lile eneo inaweza ka. Mwisho wa raundi ya tano, bado raundi moja tu tuweze kuona ni nani ambaye anaenda kuibuka kidedea katika pambano hili la uzito wa lightweight kilo 61, Deo Samuel akiwakilisha Mabibo maeneo ya Luanga, lakini Jadi Salehe akiwakilisha Chamanzi akitokea katika gym ya Azam. Safari ndefu kabisa imefungwa mpaka katika eneo hili la Mlina Hall maeneo ya Manzese, Jadi Salehe akitokea mbali. Tambo nyingi kwa Deo Samuel kwa watu wake kwamba Jadi Salehe usije usije, amefika na anaonyesha ubora. Mkongwe Deo Samuel huyu hapo namuona vizuri pande zote mbili, tayari sura yake imeweza kubadilika baada ya kuwa na mvimbo. Mvimbo unaonyesha ni kwamba panchi ni nzito, panchi ni nzito, tumbo likitengenezwa uvumilivu la Jadi Salehe. Mabondia wote hakuna ambaye ameketi chini. Deo Samuel mapema amekuja kwenye kona yake.
Njoo hapa.
Jadi Salehe naye pia huyo Amekuja kwenye kona yake. Raundi ya sita ya pambano ya uzito wa kilo 61 lightweight, pambano la saba. Raundi ya sita na mwisho kama ulivyomsikia Alikashimili na game on kama inavyokuambia TV3 na Star Times. Jiunge nasi pia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Kama ni mkongwe unaotumia Facebook, nenda andika Facebook yetu ni TV3 Tanzania. Kama we ni mjanja ambao unatumia Twitter, basi nenda kwenye Twitter andika @TV3 Tanzania. Kama ni mtoto wa siku hizi mjanja sana ambao unatumia Instagram, nenda andika TV3 TZ, unapata nafasi ya kuona clip mbalimbali na picha za mapambano ya usiku wa leo, lakini pia zile highlight zote za mechi za Simba dhidi ya Orlando Pirates. Nenda zako kwenye YouTube channel yetu, andika TV3 Tanzania, unaweza ukasubscribe pale, vitu vyote vimewekwa pale, unapata nafasi ya kuweza kuvishuhudia, lakini pia na vipindi vyote vya TV3 ambavyo vinatengenezwa kwenye ubora makini kabisa kupitia channel yetu pendwa hiyo ndani ya kingamuzi kikongo cha Star Times kimeingia mjini sasa hivi ndani ya Masumbwi, na leo tupo Mlima Hall tukuletea mapambano takriban pambano la saba hilo. Deo Samuel mwenye pensi nyeupe.
Ladies and gentlemen, tumetoka kushuhudia pambano la round 6 lililomhusisha Deo Samuel kutoka kona nyekundu na Jadi Saleh kutoka blue corner, uzito wa lightweight. Referee wa pambano hili akiwa Abdallah Neneko. Kufuatana na maamuzi ya majaji, judge namba 1 Samuel Sakwe Mtulia ametoa point 60 kwa 54. Judge namba 2 Ali Bakari Champion ametoa point 59 kwa 55. Judge namba 3 Anton Ruta ametoa point 59 kwa 55. Ladies and gentlemen, mshindi kwa majaji wote watatu ni Samuel toka Red Corner.
Inashangaza kweli kweli, mtazamaji wa TV3.